Amen, amen, amen.
Basi leo kama kawaida yetu sisi ni kufichua maovu ya mabinti, kwa sababu mabinti wengi bwana, mtumishi, ukiona ndoa nyingi sasa hivi watu wanafunga ndoa, mabinti wanakuwa wamewateka vijana bwana.
Ah, kwa kweli. Eh, eh. Kabisa, ndiyo, kweli kabisa.
Akishakuona kwamba kaka mtu nimekaelewa,
Mbona kama kanaingia laini? Mbona kama nikifanya na hivi na hivi mchezo umeisha.
akishaona kama mtu amekaelewa, ni salamu za hapa na pale, za adabu, zetu zawadi, umeamkaje?
Amina mtumishi. Haleluya, za ibada.
Ndio hivyo hivyo. Kama ndio ile, kama ni fundi basi wengine wanashonewa 20,000.
Eh, eh, eh. Wengine 5,000, 5,000.
Yeye akija anaambia wewe utanipaga.
Eh, yaani ngoja tutaongea. We, naomba nijue bei, tutaongea.
Kwani uniamini?
Eh.
Mimi nitakushonea, mimi kwanza mdogo wako.
Eh. We chukua hela. Ah ah. Mimi tu kikubwa umependeza basi.
Basi kikubwa wewe ni mtumishi wa Mungu, atanilipa Mungu.
Eh, kwa kweli, I say.
Basi sisi tunaamini kwamba tuliposaidika tunaweza kumsaidia na binti mwingine.
Ndio. Kabisa.
Basi leo natamani siongee sana mimi.
Mm.
Mtumishi wa Mungu leo anataka naye aongee. Alipokuwa mimi namsimulia namwambia mimi ndugu yako nilikuwa mtata. Ni kweli nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano, yani kusema kijana hata kinitafuta nimkubali kabisa tuzini, nilikuwa naogopa.
Ah, mimi nilikuwa moto zaidi Dasifa. Mm, mm. Ndio.
Naogopa mimba, naogopa magonjwa, alafu naogopa wananisikia kwamba mimi ni mlokole, yani mlokole yule mzito mzito.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikawa najikaza hivyo hivyo, lakini katika mawazo yangu nilipokuwa nakuja wazo la kuolewa, na kwenye wazo la kuolewa kitu ambacho nilikuwa nafurahia cha kwanza ni zinaa.
Ndio. Mm.
Kama nikiolewa yani sitakuwaje hiyo siku?
Ah, kabisa. Kabisa siku hiyo. Ah, yani kwa kweli.
Itakuwaje hiyo siku nikiolewa yani kwa mfano.
Eh.
Haya, nikitoka hapo nakuja vile ambavyo ufahamu ulikuwa umechafuka, mawazo ya zinaa, kila ukimwona hapo sasa kichwa kinaniumiza.
Ndio. Eh, ndio. Mm. Mm.
Leo namuona huyu, yaani unampitisha kabisa, unaona huyu
Mm. 100%.
Kesho.
Kesho. Eh, ila yule hapana yule. Kwanza yule sio mwembamba sana.
Alafu ndo naona na dola hapo.
Huyu ni bora. Eh.
Kesho tena unakuta tena mwezi haujaisha, wiki ijayo.
Ai,
Umeona mkisema huyu kwanza anamwanya yule, Yule kwanza hajui kuomba, kwenye maombi anasinzia.
bora yule. Eh, haujaona?
Ila kabla ulikuwa hujaona kama anasinzia kwenye maombi. Kwa baraka naambia moyo wangu, sasa moyo yupi sasa, mbona leo huyu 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 huyu.
Eh. Eh. Eh.
Basi namshukuru Mungu kwa hivi vinavyoendelea, ni kweli tunachambua, tunaongea huku na kule na kule, lakini turudi kwenye mada yetu kwamba mabinti mna nafasi kubwa, mabinti mna nafasi kubwa ya kuwatengeneza vijana, na mabinti wana nafasi kubwa ya kuharibu vijana.
Ah, kwa kweli sana sana sana. Ndiyo, ndiyo. Mm, kabisa. Ndio naongoza. Mm. Kabisa. Kabisa.
Wewe angalia mfano kama mimi katika dogo ambako niko nako sasa hivi, angalia vijana wengi wanaokuwa tamani kujifunza kwangu.
Eh, kwa kweli ni wengi sana.
Na mimi hapo nakuwa makini sababu nakuwa ni mtu kwa natamani kujifunza kwako, lakini usipoangalia tena sichanga vizuri, hamuamini macho yenu, hamuamini.
Eh, eh.
Mnakuja kukuta alitangaza utashi. Na ndio maana kwenye eneo hili nawaambiaga vijana wanaoniona mtandaoni kwamba asiwepo kijana anayejitia moyo kwamba ukiwa mbali sifa wa Yesu anaweza asikuelewe, lakini ukikaa karibu naye anaweza akaelewa.
Ndiyo, kweli. Eh, ndiyo. Asiwepo jamani, asiwepo. Akageuza moyo.
Niko makini.
Ndiyo.
Kumbuka yule mtumishi aliyekuja yule.
Eh, alizichanga. Alizichanga kwa kweli, yani Dasifa.
Nakuta
Alitumwa na shetani, alitumwa na shetani.
anisamee sana, anisamee sana.
Alitumwa na shetani.
Kuta. Kwa hiyo nakuwa mimi anisamee sana.
Na alikuwa amekuja akijua 100%, yani mchezo
Bila shaka ajua aka bila shaka katairisha kwamba kanaolewa na Yesu.
alijua. Hamna.
Kanaolewa na Yesu, hapo tupo watu tuna hela nyingi na uwezo.
Wale pale kanisani kwao eti ni vijana wale, hamna kitu, ngoja niende mimi.
Niende mimi.
Mimi niende.
Kumbe toka mapema unakuwa umeshajua.
Lakini ndio. Kwa kabisa.
Mfano mapema nakuwa nimeshajua kwamba kijana huyu ananitafuta.
Si.
Kwa hiyo mimi sasa nifanyeje? Nisichange vizuri nimlete kwenye wokovu.
Ndio.
Nikipima mizani nikaona mzani wake kidogo huko juu anaweza akanivuta.
Mm. Mm.
Alafu nikapima mimi nikaona ni kama mzani yangu, yani kilo zangu ziko chini, naweza nikavutwa.
Eh, ukavutwa.
Au nikapima nikaona naweza nikamvuta.
Mm.
Huyo anaokoka huyo.
Kwa kabisa.
Lakini kisha nikaona kwamba huyu nimsogeze mbali sana ili pengine akija kutaka kuokoka aokoke kwa namna nzuri.
Mm. Mhm. Ndio. Ya adabu kwanza.
Basi mimi niseme hivi, tunaposema kwamba mwanamke au binti ana nafasi kubwa ya kumsaidia kijana akaokoka vizuri, mimi nimeona kwangu, nimeona vile ninavyokuwa naongea, kuna wengine wanakuwa wanahisi kaongo aka, lakini akisikia kwa mbali na akinisogelea kwa ukaribu, anakuta maneno yani ni zaidi ya unavyoongea, kwa sababu hakuna neno ambalo unaweza ukaongea yani likadhihirisha vizuri wokovu ulio ndani, ila maisha.
Mm. Mm. Ndio. Eh. Ndio. Ni zaidi ya vile unavyoongea kwenye mtandao, kweli kabisa. Eh, ndio.
Na ndio maana sisi hatukulazimishi utuelewe kwa maneno, ila kwa maisha yetu lazima utuelewe.
Ndio, kweli kabisa, ndio.
Basi mimi niseme sana, natamani na yeye mtumishi Uweze kuzungumzia, tuchangie kidogo kwa mada, kwa sababu mabinti bwana wanatumiwa na shetani sana.
Ni hatari sana. Sana, kwa asilimia nyingi sana.
Akishajua amevaa kanguo ka hivi, tu maneno fulani, tumeweza jitu mwe.
Yani kwa kweli.
Tunasema hivi ili sisi tujiwekee mageti ya kuendelea kuokoka na kusogelea wokovu, lakini pia na kumsaidia mwingine ajue kwamba kuokoka inawezekana, kwamba binti unaweza wewe ndo una nafasi kubwa ya kuwasaidia vijana au kuwapoteza na kuwaangusha.
Kabisa kabisa kabisa. Ndiyo. Inawezekana sana. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Karibu mtumishi, mimi bwana kaanza kuongea hapa.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Nisimalize leo.
Dasifa, kwa upande wangu mimi nasemaga sijui, lakini huwa nasemaga nilifikaga mbali sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nilifika mbali. Wewe kuna wakati ni ulifika ni kwanza hivi ni kijana gani? Ana hela gani? Ana kitu gani? Mimi sio yeye akanishindwa, mimi nikamshindwa. Yaani kama nikiamua tu si yule pale na nimempenda labda namtaka kwa muda fulani, yani najipa kabisa labda wiki kadhaa, nitakuwa nimempata na ninakuwa na uhakika na kitu ambacho
Ndiyo. Ndiyo. Unakuta kwa wengine acheki, kwa wengine yani kwa wengine anawaogopa, ila kwako anakuwa huru.
Sana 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 sana. Na unajua kuna kitu ambacho naweza nikasema kidogo ndio kilikuwa kimenisaidia hicho.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa naogopa sana kwamba hivi mfano nikija kuharibikiwa na hali ya nyumbani, kwa sana sana naangalia hali ya nyumbani, maisha ya nyumbani, alikuwa haba bwana, alikuwa haba sana.
Mingi nyumbani vilikuwa havinihusu. Chakua kinaniumiza. Je, nikipata mimba nitaishije?
Yani ndio.
Si nitafukuzwa nyumbani? Na mamangu alikuwa mkali wakati huo. Alikuwa mkali. Nikibeba mimi haya nikipata magonjwa, haya nitoke huko. Nitoke huko. Nitajuaje? Nitajuaje Mungu amekuja kunisamea tena?
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana.
Sana sana. Basi mimi niseme tu kwamba mabinti bwana, tubadilike.
Ndiyo. Kabisa, kabisa, kabisa.
Tubadilike sana sana sana, kwa sababu unakuta asilimia nyingi ni kubwa sana, alafu kutoka zamani bwana. Yaani mabinti unakuta kijana wa watu ameokoka kweli kweli.
Ndiyo.
Wewe umetoka huko labda unakuta umemwona tu kwenye mtandao. Lile kanisa mbona yule kijana anasifiwa sana? Unatoka huko umeshazichanga sawa sawa, yaani kwamba nikifika pale napita naye.
Walai niko nayo. Yaani walai avuki.
Achukue. Na ni kweli akijipanga. Akijipanga sasa binti atuokoke bwana mabinti.
Ndiyo. Sasa mfano tuseme nisitaje.
Anakuja kumzoa.
Mimi ningevukaje pale? Pale. Haya niseme wote tu wanaokuja wakiwa wanamtazamia sifa wa Yesu.
Dasifa nisitaje.
Nisingekuwa na usimamizi mzuri wa ibada au na akili kubwa ya kujua wokovu una thamani kuliko mwanaume.
Kwa kweli?
Saizi si ningekuwa ningeshavuta.
Kabisa. Ungekuwa tayari sasa hivi unapika, unafua nguo.
Ningekuwa na kitoto. Ningekuwa si mama Gershom, si mama Estida.
Alizichanga mtu wa Mungu. Yaani niseme tu. Yaani alikuwa ni mtu ambaye yuko wazi, yani anaongelea maisha yake, mali zake alizonazo. Unakuta labda Dasifa tu ni jambo niongee tu kwa uchache hapo Dasifa. Unakuta ni jambo tu la kawaida labda mtumishi labda kwenye ibada umejifunza nini? Tumejifunza sana. Sasa unajua yale mashamba, mimi na mashamba kama 6, heka 7 7, nina kuku. Sasa najiuliza mwe, huyo mtu hizi kuku, haya mashamba, hizi mali, magari alionayo, mimi ya nini?
Nimeingiliana wapi na kwenye ibada?
Wapi?
Hapo muda mwingine unajua dadangu nikwambia kitu? Hakuna maisha ya usafi, hakuna maisha mazuri kama maisha ya ubikira.
Kama
Na nini haya mzee?
na useja. Sasa najiuliza mwe, kweli sasa hizi alizichanga sana.
Hapana bwana, hapana, huo mfano kwa wengine. Watu tumeokoka, wokovu umeingia ndani.
Alizichanga ndio sana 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 kabisa.
Wokovu umeingia ndani. Ni kweli kuna mtu anaweza akatumiwa pengine na shetani bila kujiona, lakini huyo unaweza kumfundishia wengine kwamba vijana wengine pia wawe makini.
Kweli. Kabisa.
Asipo kijana kwamba anaweza akajidanganya, akahamia kikosi kazi, akatoka aliko, akaharibu hela zake, akatumia gharama zake kubwa kuja kuishi hapa Isyesye kwa nguvu na kwa gharama zake, akijua kwamba anaweza akampata Sifa.
I say. Hapana.
Hapana, Sifa ameokoka.
Sana.
Na zaidi zaidi huyu mtumishi naye anamwambiaga, mwambia mtumishi, afu nikikumbuka jioni tusome ile fomu ile, unikumbushe ile fomu kwa sababu wengi nataka wajue kwamba hiyo fomu inakuwaje.
Ndio. Kwa kweli. Sawa.
Kwa hiyo mtu hiyo fomu, yani kijana akitaka kuoa vile haruhusiwi kutongoza, bali basi kuna fomu anatakiwa aijaze hiyo.
Na ipo kamili sana.
Basi namwambiaga hata huyu mtu wa Mungu nasema kwa kuwa tu karibu na mimi fomu zitakuwa zinakupita mbali.
Kwa kweli.
Tukajiuliza kwamba hivi huyu kweli ambavyo yuko karibu na Sifa asije naye ndo naye nitoa hivyo hivyo ndo. Kwa tukisema wokovu kuingia ndani, wokovu unaingia unakuta unajiuliza kwamba hivi mwanaume aya sawa sawa basi nimempata sasa kuna faida gani nimempata mwanaume nipoteza wokovu wangu?
Kwa kweli. Sana sana.
Yaani mimi nilipotangaza kwamba mimi ni sadaka ya Bwana.
Na Dasifa, niseme kitu kingine. Unajua mimi nimefanya uchunguzi wangu mimi.
Ndiyo.
Mimi kama mimi binafsi nimegundua jambo moja.
Sawa.
Yaani ni vigumu sana.
Ndiyo.
Hata kama ni kijana, hata kama ni binti, kwa sababu lengo la kuoa au kuolewa tunakuwa tumelitafsiri vibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana unakuta labda binti au kijana ameoa au kuolewa. Unakuta kama alikuwa na spidi fulani, inapotea.
Eh. Ni kweli inapotea kabisa.
Inapotea kabisa. Sasa ndio naanza kujiuliza.
Alafu sasa cha ajabu, wakina dada msiongelee hapo. Wakina dada msiongelee hapo. Alafu sasa cha ajabu unakuta mabinti wengi wanaolewa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yaani cha kwanza kabisa, kwani unaolewa ukatimiza kusudi la Mungu.
Ndio.
Lakini akishaolewa, kama kuna spidi alikuwa nayo kwenye maombi, umkuti.
Ndio. Kweli.
Kama kuna moyo alikuwa nao kwenye ibada kufanya kile, umkuti.
Au
Ni mtu wa kusinzia na kukaa kunyonyesha mtoto kwenye ibada.
Ndio. Gesho.
Kwenye ibada yuko kule, yuko mbali.
Kitu cha black bench.
Haya, ni mwaka huu ni mjamzito. Haya. Amechoka ibadani wewe. Mwaka ujao amejifungua. Mwaka unaokuja ni mjamzito tena.
Mjamzito.
Ibada anazichukia, yuko mbali.
Yaani hapo.
Majukumu yamemtinga. Haya, kama alikuwa anapambana kwenye ibada, alikuwa na moyo fulani. Basi kwa nini asiseme kwamba nilikuwa naolewa ili
Unaisha. Nizae watoto.
nizae watoto, nijaze tu ulimwengu au na mimi niolewepo.
Niwe namfulia nguo baba Gesho.
Niwe nafua nguo. Lakini cha kwanza kabisa. Sasa mimi ndio maana nikasema wapo mabinti wengi ambao wanasema wanaolewa au vijana kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Ndio. Ndio.
Na mimi kwa nini mnanishangaa ninaposema sitaki kuolewa kwa ajili ya kusudi la Mungu?
Lakini bwana. Ndio.
Kwa nini hamnielewi? Basi naamini usiyenielewa wewe. Najua unaweza kuwa unanielewa kwa maneno, kwa comment unasema nakuelewa, ila bado nakujiuliza huyu dada na yeye. Kwa hiyo ndo anasema yani ndio maisha yake yote.
Amezidi. Inawezekanaje? Kwa sababu gani? Atakuwa mgonjwa.
Mzima sana. Ni mzima sana mtu wa Mungu, ni mzima.
Kwa kweli, kwa kweli.
Ibada ndo zimenifisha.
Ndio.
Tena mwili wangu ulikuwa na sumaku nzito.
Dasifa, tunakumbuka. Nakumbuka hata na mimi. Unadhani ni wewe tu? Anakumbuka. Ndio maana wakati mwingine Dasifa unajiuliza sasa si wakati wa kuolewa ulikuwa ni ule?
Mwili kuna mwingine kuna
Maana kipindi kile yani ilikuwa aje yoyote.
Kuna mwingine aliniuliza akasema, wasi hivi labda mwili wako wewe haunaga hisia?
Tena aliulizaga kwa huruma sana ile mtu nakumbuka.
Nikamwambia mtu wa Mungu, kwa huruma hivi wewe
Akasema, samahani dada, naomba niulize. Hivi
au na biological problems? Ambia hapana.
sina mtu wa Mungu.
Hivi mwingine huyo sasa mwingine. Mwingine anasema hivi wewe Sifa mwili wako kweli haushtukaki au haunaga hisia? Nikamwambia ndugu, mwili wangu ulikuwa na sumaku.
We, tena?
Yaani kumvuta mtu popote alipo na kumsogeza. Na ninavyofanya punyeto kuna mtu nimemsogeza hapa, yani nakuwa ni kama nimelala naye kabisa.
Ndio, ndio.
Alafu najiona yani hiyo ndo siku imeenda vizuri, ila kesho maumivu, majuto.
Sio kesho, hapo hapo umalize.
Baada ya hapo. Kwa kweli watu wa Mungu tuseme tunamshukuru Mungu sana.
Sana sana sana.
Huo wokovu Bwana umetusaidia sana.
Ametusaidia Mungu. Mungu wangu sana.
Mungu ametusaidia sana zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukaongea.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo tukuvunje moyo wewe kijana ambaye unaweza ukaja kikosi kazi ukawa tayari kwa ajili ya mifungo na maelekezo yote ili umpate Sifa, ila Sifa kumpata sio rahisi.
Kabisa kabisa. Yaani umpate Sifa.
Yaani sio rahisi, nikwambie ni vigumu.
Sawa bwana sana.
Na uje na yani kanuni zote ninakutangaza kwamba kijana anayejua anaweza kutongoza. Yaani ajisemi kwamba mimi hapa kuna binti anaweza kavuka. Basi ajaribu na kwangu ila akasimulia na kwingine kwamba yule hapana, yule ana Mungu, yule tu ameokoka.
Kwa kweli. Ndio.
Kwa hiyo tuseme watu wa Mungu tunajeuri sana, tuna kila sababu ya kumpenda Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kujiona tuna heri kuishi na Mungu, tuna kila sababu ya kujiita ni single, alafu ni single aliyo super.
Sana muhimu kabisa. Ndio. Kabisa.
Hakuna doa linaweza likatuchafua, hakuna mtu anaweza kaongea chochote cha kuonyesha kwamba hawa watu wanajifanya wameokoka ila vya uongo uongo tunavyowajua.
Hayupo. Ni hatari ila huko tunapokutana nao
Hapana.
hawapo
Tuseme tunamshukuru Mungu kwa wokovu wake, hatuongee kutumia nguvu sana, lakini naamini maneno yetu yameeleweka na yanasikika tu vizuri sana.
sana. Sana tumemalizie Dasifa.
Sawa.
Mabinti, mimi nakumbusha tena mara ya mwisho jamani.
Ndio.
Mabinti tuokoke bwana. Tuokoke. Kama upo unasali
Unajua mtu anaweza kusema kwa nini unaniambia niokoke wakati mimi nimeokoka? Kitu kinachokuwa kimejaa ndani.
kuokoka ndio.
Kama kijana amemjaza kwenye moyo kwamba huyu huyu jamani huyu.
Hata kama unataka uombe mbanio, basi takuja Joni, haya labda
Au ukikutana naye, yaani unajikuta wewe huwezi kufanya chochote.
Na una uhuru, huwezi ukawa na uhuru. Kwa hiyo unakuta ndio maana mimi Dasifa niliwahi kusema nanilia.
Huwezi. Unajikuta Bwana asifiwe, amina. Amina, unasema
Akijaribu tu labda sikujibu vizuri. Bwana asifiwe. Amina. Jamani.
John huyu nimekutana naye, we kula ugali, mimi sili. Yaani John ukiona, yani Dasifa bwana.
Basi mabinti ana nafasi kubwa.
Yaani mimi na uwaga mimi nakumbukaga Dasifa kipindi cha nyuma ambavyo yani vijana niliweka sana kichwani. Uhuru nilikuwa nakosa. Nikivaa nguo nikipita mbele yao yani nakosa uhuru, nasema hata hivi ataona imependeza.
Hii akiniona hii ataipenda kweli? Ah, haya hapa, Haya ndo magauni.
Au nikatoe tena. Ukimwona yule binti
Geuka uone. Haya ndo magauni. Hizi ndo nguo.
inaficha maotea.
Yaani umenenepa, ni mwembamba, ni mfupi, ah?
Vizuri sana. Ayo imemwaga tu. Tunaonekana kama hapa tunaonekana wote tuko sawa.
Lakini zamani mpaka utafute nguo ya kuonyesha kifua.
Ndio.
Maziwa yaliyojichora.
Ndio, na shape zilikuwa shapeless. Ila mpaka waone.
Basi tuishie tu hapo tuseme Mungu anaweza kukubadilisha tu, ni wewe kuamua na kufungua moyo.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana. Kabisa kabisa.